Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Nilikupatia taarifa kuhusiana na askari wa kizungu ambaye miaka 90 alimsaidia ama aliyeokoa maisha ya rapper Lil Wayne ambaye aliingia kwenye chumba cha mamake mzazi kwenye apartment ambayo alikuwa amepanga kwa miaka hiyo na kujishoot, yani kujipiga risasi kifuani akiwa na umri wa miaka 12 tu, na askari huyo kuyaokoa maisha yake kwa kumwaisha hospitalini na kupatiwa matibabu. Na taarifa ambazo zilitoka ni kuwa Ijumaa ya wiki iliyopita Uncle Bob alikutwa amefariki nyumbani kwake, na kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Lil Wayne pia ameonyesha kuhuzunishwa na kifo cha askari huyo ambaye tayari alikuwa amekwisha kustaafu. Kwenye latest post ya Lil Wayne aliposti picha hii ya askari huyo hapa kama ambavyo unamuona, na kisha kusindikiza na caption isemayo kila kitu kinatokea kwa sababu ilikuwa nife lakini ukaniokoa, ulikataa nisife. Kitu chochote ambacho hakitokei hakitokei kwa sababu. RIP Uncle Bob, Auntie Kathy anakusubiria. Nitakupenda na nitakumiss sana nyinyi nyote wawili. Hapo anamtaja Auntie Kathy, huyu ni alikuwa mke wa Uncle Bob na alifariki kipindi cha nyuma kidogo. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa mwisho, Lil Wayne amemwambia kwamba mkeo, yani Auntie Kathy, anakungojea huko uendako. Mashabiki pia wameweza kuguswa na hii post ya Lil Wayne ambao wote wameweza kumpa pole kwa hiki ambacho kimeweza kumkuta mtu ambaye alipigania ama aliyepambania maisha yake akiwa na umri mdogo kuhakikisha anapona na kuwa sawa. Yeye amekwisha kufariki akiwa na umri wa miaka 65. Hii hapa ni SNS Mini Man.